Rais wa heshima na mkurugenzi wa bodi ya watendaji wa klabu ya Simba Mo Dewji ameweza kufunguka mambo mengi akiwa anaongea na wanachama wake wa klabu ya Simba, huku akiwa ameainisha takriban mambo sita ambayo yameweza kutokea kwa msimu huu na zile dukuduku zote ambazo mashabiki walikuwa wanazo kwenye mioyo yao na kutaka kusikia, basi ameweza kuzijibu. Ambapo katika ya mambo ambayo Mo Dewji ameweza kuyajibu, basi Mo Dewji anadai kwamba klabu ya Simba Sport Club bado inajenga timu, hivyo sio rahisi watu kutaka mafanikio kama wanayohitaji kwa sasa. Lakini kwa mjibu wa Mo Dewji ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na wale waliokuwa wanadai kwamba Mo hatoi pesa. Mo anasema msimu uliopita alikuwa anatoa hela nyingi sana, huku akidai kwamba ameshatoa bilioni 20 na pia ameshatoa hela nyingine zaidi ya bilioni 40 ambazo ni nje ya mfumo kama pesa za usajili, lakini pia pesa za kulipa wachezaji mishahara yao. Lakini pia Mo anasema msimu uliopita haukuwa rahisi, lakini Simba ilifanikiwa hususani ni kufika fainali ya shirikisho. Hivyo ni jambo ambalo la kujivunia kwa kuwa timu ambayo kwa sasa inashika nafasi ya tano kwa bora hapa Afrika, tofauti na mwaka 2018 ambayo ilikuwa inashika nafasi ya 80 na kitu huko. Hivyo wamepiga hatua kubwa sana katika mafanikio kwenye timu hiyo, na huku akidai kwamba anatamani siku moja timu hiyo ije kuwa namba moja kwa hapa bara la Afrika. Lakini vile vile Mo anasema ataendelea kutoa fedha na ametenga fedha nyingi za usajili. Mo ameweza kuliweka wazi hilo baada ya wengi waliokuwa wanadai kwamba Mo hatoi pesa za usajili, ukidai kwamba watu wanaweka chuki. Hizo ni chuki binafsi ambazo watu walizonazo, kwa kuwa yeye kama Mo anatoa pesa nyingi sana za usajili, na hata msimu huu atatoa pesa nyingi kwa ajili ya kusajili wachezaji ambao ni bora na ambao wataleta ushindani kwenye klabu ya Simba. Hivyo wana Simba wawe wavumilivu na hayo ambayo yanatokea. Lakini pia Mo ameahidi msimu ujao utakuwa na mafanikio makubwa kwa Simba kwa kuwa wachezaji ambao wanaenda kuwachukua ni wachezaji ambao wana hadhi ya juu. Hivyo yeye kama Mo, mtu yoyote ambaye anapiga makelele, yeye hawezi kupoteza muda kwa kuwa yeye anachoangalia ni Simba iwe anapata mafanikio, na yeye yupo Simba kwa ajili ya kupata furaha, hayupo kwa ajili ya mambo mengine kama wengi wanavyohisi. Lakini Mo pia aliweza kumalizia kwa kudai kwamba anasema hatomjibu yeyote ambaye anasema uongo dhidi yake kuhusu Simba, wale ambao wanashusha maneno kwa kudai kwamba Mo yupo pale kwa ajili ya kibiashara. Kwa mjibu wa Mo anadai kwamba yeye hawezi kusema kitu chochote kwa kuwa yeye yupo kwa ajili ya kuwapa furaha wana Simba na Simba iweze kupata mafanikio, na kumalizia kwamba Simba nguvu moja.